And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Say for my man, Max the Great!
Nimeshazoea sema sema ya watu.
Wako nimeudhibiti, asiki wala aoni, yani wamuoni ndani ye. Wacha wacha waseme, mambo ni aje? Oi, yote ni mapito, tumwachie Mungu. Oh. Wacha wacha waseme, watasema mchana, usiku atalala. Mchana ni hapa, usiku ni hapa. Malipo hapa hapa duniani. Mimi sinawaambia jamani, mimi kifua sina, cha nje sio cha ndani. Mimi kifua sina kabisa. Juzi tu hapa kuna jamaa anakuja analalamikia, mimi si mke wangu mwaka wa tatu huu ni mzungu wa nne si nini na nini. Akaniambia usimwambie mtu. Nikamwambia sitamwambia, na sio kama nimeshasema. Jamani, mimi kifua sina. Cha kushangaza, yeye mwenyewe la kwake mwenyewe rohoni anashindwa kukaa nalo, anakuja ananiambia mimi nisimwambie mtu, inahusu. Nasema mimi sina kifua, sio mimi peke yangu. Kwa ujumla dunia nzima kila mtu ni mbea na hakuna ambaye ana kifua. Kuacha na kina Petro na kina Yuda, hakuna mwenye kifua. Ilianza zamani, ni generation. Kwa hiyo wote hapa tukubaliane, wote ni wambea na hakuna mwenye kifua hata mmoja. Wanawake wambea, wanaume wambea. Sema wanawake umbea wao wana present kama breaking news. Shosti zilizonifikia hivi punde nakwambia, yule kaka kama kidudu mtu nakwambia, na kaumbo chake kembamba, kumbe anatembea na jimama jamani. Jimama mwili wake ni kama behewa, sijui yule kaka jamani. Anaambia, shosti umejuaje? Ha, shosti ina maana wewe mgeni wa mambo. Mbona mtaa mzima mpaka na mama Sauda huko uenda utazipata hizi? Umbea wa wana, wauni, wanaume wana present umbea kama fact of life. Niwaambie, niwaambie. Utasikia tu. Unajua kuna vitu vingine bwana kwenye maisha inabidi tuambiane. Sisi kama wanaume ifike mahali tusiwambea. Wewe haiwezekani mtoto mdogo kijana anatembea na mama mtu mzima, kiuhalisia anakuwa amepoteza. Unaambia mwanangu, kwani hivi vitu mmevisikia wapi? Anambia mimi nilikuta kwa kina Daudi pale kijiweni wanaongea. Tena mbaya zaidi huyo jamaa akawa anakusema mwanangu, wewe sijui biashara zako za uganga uganga sijui, na nikamwambia mimi nataka kunichonganisha. No. Bwana niwaambie, niwaambie. Na hii tabia tumeanza toka tukiwa shuleni. Imagine wangapi wamesoma boarding hapa? Boarding. So we're talking about, you know, the of course, kifua is just I don't have chest. So I don't have chest. So all of you, you also don't have chest. So I think tusaidiane jamani. Tusaidiane. Tunajua wote ni tusaidiane. Wote shule za boarding tumesoma. Jamani, mmenyosha tumeona. Kuna dormitory za kike na za kiume. Lakini ninachoshangaa, kila kinachoendelea kwenye dormitory za kiume kinafika kwa wanawake.
Nani alikuwa anafikisha kama wana sio wambea? Sio fulani kigodoro chake silesi, sio nini na nini. Wote wanajua. Kama upo hapa na nilisoma na wewe usipate shida. Yote nilikuwa napeleka mimi. Chagua la kunifanya. Sawa mchezo. Nakumbuka nilikuwa na kuna dada mkuu wetu alikuwa mzuri sana. Sasa nilikuwa natamani kidogo niwe naye karibu, kwa maana ya kwamba nianze kujibaraguza namna hiyo. Kuna monta huyu alikuwa smart, ana kiherehere. Nikamfuata tu, alikuwa anaitwa Edith. Nikamwambia Edith, yeye, unajua Edith bana, kuna vitu vingine bwana. So nani? Tu tunaongea. Tumekaa jana na Juma, anasema yani wewe unamshobokea sana. Alafu ni vile tu yeye hataki, lakini wewe unamlazimisha sana. Akasema, hii jamani, mimi kile kiroboto mimi nitatoka. Nikamwambia ndo nashangaa sasa hapo. Kuacha kutoka na watu wa maana kama sisi, unaenda kwa kiroboto kile. Nashangaa. Oh. Mambo kama haya. Kaka umeoa? Jawa eh? Sawa. Nyie mnaonekana ni mtu na mke wake. Hongereni sana. Lakini ngoja nitoe siri leo. Siri ya ndoa kudumu miaka mingi ni umbea. Umbea ni gundi ya ndoa kwa wanandoa mlioko hapa. Juzi nilikuwa kwa shangazi yangu nimekaa saa 7 usiku nasikia shangazi anapiga makelele. Haiwezekani saa 7 usiku kila siku mwanaume ananijia hapa jamani. Mimi ndoa sitaki, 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 sitaki. Tunaachana leo. Mimi leo ni basi. Maneno kibao. Anko anakuja anamwambia, wewe hujui tu. Hujui ninachopitia. Hujui huko nilipotoka. Wewe unatoka wapi wewe? Umetoka kwa mawala zako. Ana mgomvi. Ugomvi ulikuwa mkubwa mkubwa mkubwa. Anko akajua pa kugusa. Akamwambia, wewe unanichukulia hapa mimi unanichukulia poa. Hivi kweli mke wangu unamfahamu Baba Daudi? Mwaka wa 6 huwa anatembea na usigeli wake. Mke akasema, wewe jamani, yule baba si mzee wa kanisa jamani. Hey, Baba Daudi mwenyekiti wa jumuiya. Zaka kanisani anakusema jamani yule baba hii, lakini kitambi chake simpatie picha jamani. Sasa Mama Daudi ndemu watu watamuonaje? Ehe, mume wangu ikawaje? Niwekee chai kwanza. Nakuwekea mume wangu jamani. Baba watoto wangu mimi jamani. Chai hapo mwangu. Ehe, yule baba ikawaje? Ndio kesi iko mahakamani kesho, kama hawataachana watagawana mali. Ambe jamani, mume wangu jamani, hizi nyumba za kifahari nyewe zioneni tu hivi jamani. Watu wanakula, lakini kumbe ndani ndio hivi jamani. Sema mume wangu leo umekuja umewahi. Tumeongea mambo ya msingi kweli bwana. Unajiuliza mambo gani ya msingi? Anko niko dirishani hapo. Anko akamwambia sawa, sasa inabidi uzime taa tubariki ndoa. Nikasema kuna katekista huku ndani. Wanabariki vipi ndoa? Yote nikamwachia Mungu. Wana mnajifanya mnakaza sana. Mnakaza kiasi kwamba yani nyimbo za hip hop. Lakini ukijaribu kufuatilia mashairi ya hip hop always ni kama tu michambo ya taarabu na nini. Naambishia. Yaani ni kama vile taarabu. Kwa mfano nyimbo ya ndugu yangu Billnass. Unakula kwa baba, kushiba kwa baba, taji ubavu. Wana roll na madinga ya mama, kushiba kwa mama. Mnabisha ile sio taarabu. Mnabisha ile sio taarabu. Ile ni taarabu. Alichokosea aliweka tu beat ya hip hop. Sasa ngoja niwaonyeshe kwamba ile ni taarabu. We're talking about taarabu. It's just East Coast Tea, Press DK, Indian Ocean, just baba. You understand? I appreciate. Yeah. Yeah. Kiingereza lazima. Yeah. Yeah. Ameelewa. Ngoja niwaonyeshe ile ni taarabu. Billnass nenga nenga tachi vidole vya biashara baba, waburuze. Waburuze baba. Waburuze baba. Simwambi dingi simjuu, ndo maana habari Za dini mimi hazinisumbui, nasema nye waga waga hamkoi, ndio maana nguo za ndani waga hamvu wana ronga mandinga wana timani ya baba kushiba kwa mama tagi ubavu bibi tagi ubavu tagi ubavu mama tagi ubavu tumetoka chafu pozi mazoea na kuzoeana una hata plani B tagi ubavu bibi tagi ubavu wana rona mandinga. Haya, hiyo ni nini? Eh? Sasa hiyo ni taarabu. Twende tumalize kwa sababu tumeshaiva taarabu. Mwachane na mimi, nimeshasema sina kifua na msinifuate kwa habari yoyote naitoa kwa shilingi 5,000. By the way, Tanzania tumeendelea kiumbea, tuna shirika la wambea, tuna Mange Kimambi. Kwa kweli kama taifa tupo mbali. Asanteni sana.
Cheka tu, cheka tu,